Mwili wa aliyekuwa mtangazaji wa Clouds Media Group Ephraim Kibonde unatarajiwa kuwasili usiku huu Dar es Salaam kutoka Mwanza, ambako alikuwa akitibiwa katika hospitali ya Uhuru Mwanza, ambapo alifariki dunia akiwa njiani akipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando leo alfajiri. Temaluge Kasuga ana maelezo zaidi.
Mtangazaji huyo maarufu alifikwa na umauti baada ya kuugua ghafla akiwa safarini kutoka Bukoba kuja Dar es Salaam, ambako alikwenda kuhudhuria mazishi ya mfanyakazi mwenzake Ruge Mutahaba, ambaye alikuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Clouds Media Group, aliyefariki dunia takribani siku 10 zilizopita. Mara baada ya kutangazwa kwa kifo cha mtangazaji huyo maarufu hapa nchini, Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari UTPC walifika katika hospitali ya Bugando alipokuwa ukihifadhiwa mwili wa marehemu Ephraim Kibonde.
Tuko tayari kuandaa utaratibu tukishirikiana na wenzetu hapa kupanga namna ya kumwaga, lakini pia tujikumbushe wenyewe sisi hapa kwamba tuwe tayari wakati wowote matukio ya namna hii yanapotokea, tunajitayarisha namna gani kuhakikisha tusipate shida.
Tupo katika eneo la Mbezi Beach na eneo hili linaitwa Kilongawima, na hapa ni nyumbani kwa mfanyakazi wa Clouds Media Ephraim Kibonde ambaye amekutwa na mauti asubuhi ya leo katika hospitali ya Bugando huko mkoani Mwanza. Na kama inavyoonekana shughuli mbalimbali zinaendelea hapa ikiwa tu ni maandalizi ya kuupokea mwili wake utakapowasili usiku wa leo. Lakini mkurugenzi wa Clouds Media pamoja na baba yake mzazi wameweza kuzungumzia hali halisi hadi alipokutwa na mauti Ephraim Kibonde.
Hii ilianzia tukiwa Bukoba tukimzika marehemu Ruge, na wakati tunamzika marehemu Ruge, Kibonde alipatwa na tatizo na aka collapse. Baada ya collapse tulimpeleka hospitali ya Bukoba, ambapo hospitali ya Bukoba walijitahidi wakamstabilize kiasi. Tukapanda ndege siku inayofuata kwenda Mwanza. Mwanza akaenda moja kwa moja hospitalini ambapo madaktari walijitahidi wakamrudisha katika hali nzuri, na mpaka mimi naondoka juzi usiku, naondoka Mwanza, alikuwa yuko sawa, na hata nazungumza na daktari alikuwa yuko sawa. Lakini ghafla tukaambiwa usiku wa leo, alfajiri ya leo, hali imebadilika na hali imebadilika na ametutoka.
Daktari wamejitahidi sana kushughulikia hiyo taarifa walizotuletea, wakajua kwamba watafaulu kwa sababu kulikuwa na uvimbe tumboni. Sasa baadaye walipojaribu kushughulikia hilo jambo alfajiri ya leo majira ya saa 10, tumeambiwa hali ilipofika 11 ikawa mbaya zaidi, 12 kamili mauti imemfika mtoto wetu Ephraim Kibonde, na tunategemea kwamba mambo yakienda sawa atazikwa, uamuzi kwamba atazikwa hapa Dar es Salaam, makaburi ya Kinondoni, sehemu ambayo alizikwa mke wake mwaka jana.
Ni siku chache tu Clouds Media Group imeondokewa na mwasisi wa kampuni hiyo Ruge Mutahaba, ambaye alikuwa mkurugenzi wa vipindi vya uzalishaji na sasa ni mtangazaji maarufu Ephraim Kibonde ameaga dunia.
Cha msingi pia ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kumkumbuka kwamba sisi binadamu hatuna lolote katika ulimwengu huu. Kama si leo, kesho, kama si kesho, kesho kutwa, huwezi jua muda gani na siku gani wakati wako utafika, nawe safari yako itakuwa imefika.
Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.